Leo tuko hapa kuongelea zao la alizeti. Kama unavyoiona hapa tuko na alizeti na tuko na Margaret. Yeye atueleze zile mbinu zote za kufuata kama wewe unahitaji kulima alizeti zilizo bora zaidi, nini ufanye mpaka unakamilisha ulimaji. Karibu sana Margaret. Labda kwa mtu ambaye anahitaji kufahamu majina yako yote au jina lako lote na wapi mnatokea.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Margaret Dominic Matofali, natokea Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Tumekuja kufanya haya maonyesho kwa vitendo, kwa maana hapa tuna hii alizeti. Alizeti hii tunaipanda kwanza, tunapoiandalia shamba na kuipanda ni sehemu ya kufundishia wakulima, na ndiyo kazi kubwa, ili wakulima waone jinsi tulivyofanya na wao waende wakafanya kama tutakapokuwa tunawafundisha sisi hapa. Ndio.
Na alizeti hii ni aina gani ya alizeti?
Hii ni aina ya Haisan.
Hai sana.
Ndio.
Ina sifa zipi kwa yule mtu ambaye anahitaji kulima labda?
Mbegu hii ni nzuri, inakomaa kwa muda mfupi, sio ndefu sana, lakini pia inabeba mashuke au vichwa vikubwa ambavyo vinatosha, na alizeti hii inatoa mafuta mengi pia.
Aha.
Ndio.
Ndio.
Ina kiwango kizuri kwa sababu kwenye kilo 60, yani kwenye gunia moja tuseme la alizeti, lazima upate ndoo moja ya mafuta ambayo ni lita 20 mpaka 22.
Katika kila gunia unapata kiasi hiko cha mafuta.
Ndio. Huwa inatoa mafuta mengi.
Aha. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kulima alizeti hii leo, tunamwambia nini zile ABCD zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Hebu tuelezee. Let's say kuna wengine anaweza kusema bwana, hii si tunapandia kwenye kitaru au si tunasia tunapandia moja kwa moja shambani na vitu vingine. Tupe zile taratibu zake za mtu ambaye anahitaji kulima alizeti.
Taratibu za kuandaa shamba la kupanda alizeti kwa ujumla wake, kwanza utasafisha shamba. Baada ya kusafisha shamba, utasubiri msimu wa kupanda. Alizeti zina msimu. Ukipanda mapema, lakini ujue utaivuna kwenye usumbufu. Kwa mfano sisi mikoa yetu kule, mvua wakati wa kuiva hii, kwa mfano Haisan ukipanda ina miezi miwili na nusu unakuwa umevuna. Kwa hiyo ukiwahi kuipanda ukapanda mwezi wa 11, ina maana utavuna wa kwanza wa pili pale kwenye mvua nyingi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaipanda kuanzia mwezi wa pili. Na tunapoipanda hii tunakaa wa pili, wa tatu, wa nne imekomaa, maana wa tano tunafanya nini? Mavuno. Lakini kuiandalia shamba sasa ili ukapande alizeti yako kwa ubora zaidi, cha kwanza lazima uanzie sokoni
Kama kilimo kilivyo kilimo kingine, anzia sokoni.
kama kilimo kilivyo kingine. Kwa sababu utaanzia sokoni, tunasema ukianzia sokoni utajua ni mbegu ipi ambayo nikipanda kwanza itanipa kipato kikubwa hata kama itatoa mavuno madogo shambani. Maana unaweza ukachukua mbegu ukasema hii mbegu mimi naenda tu kupanda kwa ule mazoea yangu, lakini ukaenda kule shambani ukafanya kweli na ukapata alizeti nyingi zaidi, lakini isiwe na kipato kikubwa cha mafuta.
Aha. Kwa ukianzia sokoni inakuwa vizuri, ehe.
Ndiyo, lakini unaanzia sokoni, ukitoka sokoni ndio unakuja shambani.
Ndio.
Baada ya kufika shambani huwezi ukaanza bila kuchagua mbegu. Lazima pia ukichagua mbegu. Ukitoka umechagua mbegu, ina maana utaenda moja kwa moja ukanunue mbegu ambayo ni rafiki, ambayo itakupa mafuta mengi au matokeo ambayo ni chanya baada ya kupata mavuno yako.
Ndio.
Baada ya hapo utaenda sasa kuandaa shamba. Utafyeka shamba. Baada ya kufyeka utasubiri kweli msimu, utalima mara ya kwanza, utasubiri, utakuja urudie kulima mara ya pili.
Kutifua tifua ile.
Au kurudia hata kama ni jembe la ng'ombe. Kwa maana utakuwa umevundika, lakini utaenda kuvundulua. Baada ya hapo, ili upate mavuno ambayo tena ni rafiki au yanayotosha kulingana na ukubwa wa shamba, lazima upande kwa mistari, utumie kanuni bora za kilimo.
Aha.
Na ndicho tunachofundisha sana wakulima sisi, kwamba lazima utumie kanuni bora za kilimo, kwa maana ya kwamba kati ya mstari na mstari sentimita 60, inategemea kama ni mbegu moja moja, lakini pia kati ya mche na mche sentimita 30, lakini unaweza ukasema 75 pia kwa sababu alizeti sio kama mahindi kidogo kwenye upandaji, na yenyewe haiendi kama kupanua majani sana, kwa sababu yenyewe inaenda kwenda juu, majani yake pia sio makubwa sana.
Ndio.
Unaweza kupanda 75 kwa 30, lakini ukaweka mbegu mbili. Lakini sana ushauri wetu sisi kama wakulima, viongozi au wakulima, tunawashauri watu wapande mbegu moja moja ili kuepusha usumbufu hata katika kuitunza alizeti yako.
Maana unaweza ukapanda mbili mbili lakini ukashindwa kwenye huduma. Kwenye huduma pale nasema kwa sababu gani? Kuna mahitaji ya pembejeo ambayo ni mbolea. Unaweza ukafika muda umepanda mbili mbili lakini ikakusumbua kwenye kuweka, ukakuta unaweka gramu 5 badala ya gramu 10. Lakini kama umeweka mche mmoja mmoja, ukiweka gramu 5 zile utakuwa umeweka kwenye kiwango sahihi na hakuna shida. Haya, kwa hiyo baada ya hapo sasa utapanda. Utapanda kwa kutumia kamba, kwa kunyoosha mistari. Na ndio utatumia hivyo viwango. Kisha panda, utasubiria sasa kama unaweza ukapanda na kuweka mbolea siku hiyo hiyo. Lakini kuna vipindi unaweza ukasubiri ikaota, tunashauri yote kwa sababu ikiwa imeota hata utakapokuja kuweka mbolea utaweka ikiwa imeota, hautaweza kuzidisha au kuchoma mmea.
Aha.
Ndio.
Hapo ushamaliza hapo kuweka mbolea na kila kitu.
Hapo nimepanda na kuweka mbolea ya kwanza.
Na upandaji tayari.
Lakini nitasubiri palizi, nitapalilia. Baada ya kupalia nitaweka mbolea ya pili. Na ndani yake hapo lazima niangalie, je, wadudu hamna? Kama kuna wadudu lazima nitumie viwatilifu kwa ajili ya kuzuia wadudu katika shamba langu, ili kuipa ubora na uimara alizeti yangu au kulipa uimara na ubora shamba langu. Ni lazima kweli kwa mkulima uhudhurie sana shambani kwa sababu ile ndio ajira yako au ndio kazi yako.
Ni kweli.
Ukicheza vibaya, hata ukisema hela nyingi utazitupia, lakini huwezi ukafanikiwa. Mkulima lazima kwanza utambue shughuli yako, na ukiipenda shughuli yako utaona ni rahisi sana. Kwa hiyo utakuta una muda mwingi wa kwenda kuhudhuria shambani kuhakikisha mazao yako yanaenda vizuri. Na ukifanya hivyo lazima upate kipato kizuri na lazima ufike sokoni vizuri tena kwa mara nyingine.
Ni mbolea aina gani ambayo zinatumika, lakini pia madawa aina gani ambayo mnayatumia kwa ajili ya kuzuia wadudu na magonjwa mbalimbali?
Kwa hiyo sisi hapa tumetumia zile zile mbolea zetu ambazo zinaweza hadi kuweka kwenye mahindi. DAP kama kawaida ya kupandia, urea ya kukuzia, lakini kani kwa ajili ya kubebeshea. Tumetumia zile zile tu.
Aha. Na dawa za wadudu?
Dawa za wadudu tumetumia nani? Mupafos. Ndio, Mupafos.
Kuzuia wadudu wasiharibu mimea.
Asizuru. Ndio.
Ni magonjwa gani ambayo mara nyingi yamekuwa yakisumbua alizeti ambayo ndio yamekuwa magonjwa sumbufu?
Alizeti huwa inatokea funza fulani afu na kujikunja. Ndio.
Inajikunja juu.
Kwa hiyo ukizubaa ukaiangalia inatokea vifunza fulani vinakaa hapa katikati. Kwa hiyo vinaweza vikasababisha alizeti yako isifanye vizuri. Lakini hapa si unaona hapa ni peupe, ina maana hamna kidudu kinachoweza kuharibu alizeti isifike vizuri.
Aha. Aha.
Ndio.
Kwa yule mtu ambaye anahitaji elimu kuhusiana na haya mazao, lakini pia kwa mtu ambaye anahitaji mbegu na mazao mbalimbali kutoka kwenu, ana uwezo wa kuwasiliana na nyinyi au anayapataje?
Sisi tunapatikana. Hatuwezi kukosekana kwa sababu tuna mawasiliano baina ya simu, lakini pia ukifika kwenye halmashauri zetu huwezi ukatukosa. Lazima upate tu
Halmashauri
ya manispaa ya Mpanda.
Manispaa ya Mpanda.
Ndio.
Aha, ambapo namba za simu
07 kwa WhatsApp 0747 444 628. Karibuni sana. Karibuni tushie mawazo ya pamoja au tubadilishane mawazo kwa wakulima wote wanaohitaji, kwa sababu na sisi kama nasi bado tunahitaji kujifunza.
Ni kweli.
Elimu wanasema haina mwisho. Naweza kuwa tunachokijua sisi lakini tukawa tunahitaji na sisi kupata kwa wengine wale wanaokijua zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo karibuni sana halmashauri ya manispaa ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Karibuni sana.
Naam, shukrani sana.
Yes.
Na uvunaji wa hizi alizeti upoje hasa?
Uvunaji wa hizi alizeti. Alizeti huwa ikikomaa kwanza inakuonyesha punje zake zimekuwa na rangi. Kwa mfano hii Haisan huwa ina mbegu zake zikikomaa sasa inatoa mbegu ambazo zina weusi na weupe kama mistari fulani hivi. Baada ya kuona hivyo inakuwa imekomaa, lakini imebadilisha hivi, vyote vimeshuka hivi maua maua vyote vimeshuka na imekuwa kama cheusi hivi kwa hapa chini. Kwa hiyo ukishaona hivyo na inaleta kukauka fulani, unajua kabisa inaleta ile rangi ya kahawia. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba alizeti yangu imefanyaje?
Ishakomaa.
Imeshakomaa. Kwa hiyo utaandaa turubai safi na ndoo zako, aidha mifuko wakati wa kuvuna. Hii tunasema kuepusha upotevu wa mazao. Kwa hiyo lazima uandae taratibu ya uvunaji bora.
Mzuri.
Utaandaa turubai, lakini utaandaa mifuko ya kuvunia. Pia utakuwa na visu ambavyo utakuwa unaenda unakata, unapakia kwenye mfuko hizo ndoo. Tunasema huo ndio uvunaji bora unaoepusha upotevu wa mazao.
Sawa.
Baada ya hapo ukifika nyumbani sasa utaangalia. Sasa hivi kumekuwa teknolojia nzuri za kiupande wa kilimo kurahisisha pia majukumu.
Lakini kurahisisha upotevu pia wa mazao usiwepo sana, kuna mashine za kuchakata ambazo zinaweza kupukuchua. Kwa hiyo unaweza ukatumia mashine hizo kupukuchua, ukaepusha ile ya kupiga, kwa sababu kwenye kupiga unaweza kuona piga zinaruka.
Zinaruka.
Kwa hiyo ili kuepusha upotevu wa mazao, unaweza ukatumia mbinu hiyo, ukaleta mashine ukafanya vizuri zaidi. Karibu.
Naam. Ni kilimo bora cha alizeti. Wewe kama ni mkulima au wewe kama ni mfanya biashara, basi ni vyema ukatumia mbinu bora za kilimo hiki cha alizeti kutoka kwa Margaret hapa ambaye ametueleza kuhusiana na kilimo hiki cha alizeti. Tulikuwa hapa katika maonyesho ya Nane Nane ambapo tumekuletea kilimo hiki cha alizeti kuanzia shambani, kuanzia uandaji wa shamba mpaka uvunaji na namna ya upukuchuaji wa alizeti hizi. Mimi ni Sauti Biego, hatuna la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter kwa maana ya X, lakini pia usisahau kutufuata kupitia YouTube channel yetu Shamba Hub TZ. Asante sana, shukrani sana.
Asante sana.